Najua akaunti yenye mradi ule pesa zake zinayumba yumba, najua. Si nilitaka mwenyewe ubunge, kwa hiyo nitakuwa lazima nifuatilie. Mimi nawaambia, nyie mnaweza mkaona mimi mwepesi, sio mwepesi, na wafuatilia kwa karibu sana na waangalieni. Najua kuna michango iko mkononi mwa watu, najua. Na mimi nawaambieni michango ile yote iende benki. Ikiwemo na ile milioni 2 ya ndugu yangu, pelekeni kawekeni. Mkipata hela kufanyia kazi, twendeni site tukafanye kazi. Sijui kama naeleweka. Haya nilitaka niwaambieni. Na katika haya sina mzaha. Mratibu wa elimu katika haya utani sina. Kwa sababu haya sio mambo ya kirafiki. Haya ni mambo ya kazi. Michango ya wananchi tulifungua akaunti ikawekwe ili tuikuchangishe kule ikusanywe. Tukichungulia tukiona kibubu kina hela tunatoa, tunaendelea na kazi. Kwa hiyo fedha zisibaki mikononi, ziende kwenye akaunti ya mradi husika. Mimi sio mwepesi kiaziko, mtanichukia. Nikitia timu pale nikikuta hesabu zimekaa ovyo, nitaondoka na mtu. Yaani hivi nilivyoondoka hivi ndio muda muanze kuweka hesabu. Maana nikirudi tutagombana. Kwa sababu najua kuna watu wamerusha kwa Tigo Pesa, najua kuna watu wameingiza kwenye akaunti yao, najua kuna michango ya wananchi kama hiyo ya ndugu yangu Amudi ametoa. Kutoa milioni 2 najua kalili sio mchezo. Tena bahati nzuri nimesikiliza clip yake amesema vizuri, milioni 2 yenyewe kachangiwa na rafiki zake. Alafu nyie mpoteze, sitakubali. Lakini mna wazo pale mwenyekiti diwani na kusikia mnasema kwa sababu tumepata bati. Namshukuru sana yule mama mke wake naye ameleta bati. Mmepata bati ziko pale 50. Imeletwa milioni 2. Sasa tuenzeke chumba kimoja kwanza. Nimesema marufuku, mwenye shule nipo, hakuna kuenzeka mpaka nirudi. Kusanyeni matilio ili nikija na hizo ninazokuja nazo, tukinyanyuka tunanyanyuka jumla. Hakuna haja huku kipande kimeenzekwa nusu, ile sio nyumba ya mtu, ile shule ni taasisi ya serikali, lazima iishe yote. Sasa kwa sababu gani wanafanya hivyo? Ngoja tuchukue hizi hela tununue kenchi, alafu hizi bati za mkewe tupigie bati, tuonekane hawa ndio wamefanya hapa. Sio shida yangu. Kila aliyoleta maendeleo huku kaja kuchangia juhudi za Mwakamo, ngoja nilete na zingine tumalize yote kwa pamoja.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.